Hizo ndio zilikuwa zinapatia mwanaume steam. Sasa kama mwezi imeisha, anakuambia lete bibi yako ni mtibu. Ukishampelekea maji maji maji.
Anatwanga.
Alafu anakusagia matawi ya makunde, ya malenge, na wewe anakupatia nini?
Nakupatia hizo mbegu kama umesiaga.
Mbegu. Anakuambia wewe lamba hii mbegu na wewe lamba hii nini?
Eh.
Kwa siku mara ngapi?
Mara tatu.
Na unajua wewe ukishaweka mwanamke mimba, unajuanga kuna kitu na sense.
Eh. Eh.
Sasa si huyu anajua tu kitu imeingia.
Eh.
Sasa wewe unalamba uking'ang'ana na kumbe daktari ameshakuingizia.
Kwa hivyo unapeleka bibi yako na kaa na yeye huko.
Hiyo
Anakaa na yuko siku ngapi? Alikuwa anaishi wapi?
Silikuwa Kitengela pale karibu na kale ka forest kako hapo bana.
Hapo kwa wanyama hapa Isinya.
Hapo Isinya tu Kajiado tu hapo. Saa hizi unaona, saa hizi sijui nimesikia babangu Fred Obachi Machoka ndiye anakaa hapo mahali.
Wakiwa na huyu mtangazaji wa NTV anaitwa Jeff Koinange.
Hao ndio wanataka kukaa huko, sasa ndio wametawala hapo.
Mwaka gani hiyo alikuwa anafanya hivyo mzee?
Ilikuwa kama 1814, sio?
1814.
Wakati tulikuwa tumevuma sana kama maengineer.
1814.
Mainjinia. Sasa unajua saa hizo sisi tunatoka Western huko, lakini hatukuanga na mambo ya Western hii. Hii Kenya ni kama ilikuwa ndogo ni.
Ilikuwa ndogo sana.
Yaani
Juu unatembea hapo umefika Nairobi.
Eh.
mimi nilikuwa nasikia huyu jamaa kwa anavaa underwear.
Si mambo na hata unaona huyu jamaa alikuwa anavaa kangozi kamefunika tu hapa.
Tangozi alikuwa anafunika tu hapo.
Eh.
Na huko nyuma ni ajwa, huko nyuma kuna kitu.
So kitu yote mnacheza cheza tu hivi hivi.
Kwa ngozi.
Nicheza tu kwa ngozi.
Na huko nyuma hakuna kitu, inapigwa tu na upepo.
Kitambo bana, sisi tulikuwa tunatembea na ngozi.
Eh.
Ukiona mtu anakuja mbele, unafunika mbele.
Ukiona kwa nyuma unafunika nyuma.
Akipita, unarudisha nyuma. Hii mmezaliwa saa hizo wavaa nguo bwana.
Hii imezaliwa jaya mzima neno bwana.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria mlikuwa mnavaa pai.
Maika.
Baika nayo sasa unajua baika haiko hiyo wakati.
Eh.
Ilikuwa kamisi.
Eh.
Sasa ukasema tunavaa kamisi.
Alikuwa anavaa kamisi na nini?
Na sijua kuko na wanawake wengi ndio.
Na blue.
Hakukuwa na wanawake wengi, na wanawake ukipata mwanamke azai, huyo mzee alikuwa wanawake wanatoka Western wakuja kwa huyo mzee bwana.
Wanakuja hapa.
Eh.
Wanatoka mpaka Kongo.
Bana.
Alikuwa anavaa blue.
Unakumbuka kale kama kamkongo kale ka
Kale kafupi. Katoka Zaire.
mpaka ulikuwa unasema tu mpe mimba. Akakwambia wacha tu aende kwa huyo mzee.
Anamwambia hapana, naenda kwa daktari. Nakumbuka. Kale katoka Zaire. Mkongo, wale wa Kongo walikuwa wabaya bro.
Ona ona historia yake ni mbaya. Huyo kama alikuwa anafanya hivyo
Nakwambia yule mzee ile dawa yake ni bure, lakini dawa yake ni hapo.
Eh.
Dawa yake ni hapa na hata mimi naweza.
Ah.
Ukimaliza mwezi, ukipeleka bibi yako kama umemaliza mwezi period hapa siku mbili iko. Sasa unang'ang'ana huko sema umeweka mimba kumbe hakuna.
Ah. Ah.
Ni yeye ameweka.
umewekewa.
Lakini kuna jamaa alimshika.
Eh.
Ule jamaa nilikwambia alipelekea
Lakini
Eh.
baada ya huyo siku tatu kuambiwa kujia bibi. Jamaa kaendea bibi akachukua na madawa lakini hakufanya chochote.
Alikuwa ametoka Asia.
Alirudi tu, alikuja akaweka bibi hapo na akarudi Asia. Sasa baada ya miezi tatu nne akaambiwa bibi yako ako mimba. Jamaa kuja kaenda akapima bibi ako mimba kweli.
DNA.
DNA inasema mtoto sio wako.
Na hiyo siku DNA ilikuwa shilingi ngapi?
Tatu.
Shilingi 3.
Tatu.
Kupima DNA.
Na hizo shilingi 3 ungepatikana nazo bwana, wewe ni tajiri.
Sasa ulikuwa unalipa polepole ama unalipa yote mara moja?
DNA unalipa tu nini?
Ayo, unalipa pole pole na ile kazi imefanyiwa.
Ile ya kuanga na negotiation na mpaka shilingi moja tatu.
Hapo ukiwa na shilingi 3, wewe ni tajiri mbaya.
Unafanya nayo shopping.
Akanunua tuna kama hii.
Eh.
Sasa jamaa akashikwa. Huyo daktari akashikwa. Pelekwa huko. Sikabakia tubu. Asema yenyewe mimi nikagua mali. Tuliona matibabu hapa haiwezi. Nikasema nisaidie mzee. Akawatiliwa. Tena alikuanga nani? Tena alikuanga huyu mwenye alikata mkuu mwalimu wa Yesu.
Eh.
Ule sikio. Ule jamaa kadhaa
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa
Festive.
Pilato hapa ndani.
Better.
si Pilato.
Kaisari alikuwa Kaisari hapo.
Isaac.
Isaac.
Isaac ndiye alikata yule jamaa masikio.
Eh.
Yeye ndio alikuwa judge.
Jaji.
Jaji.
Yule alikuwa jaji hapo ndani.
Na msaidizi wako unajua ni nani? Baba ya Kenyatta.
Eh.
Baba Kenyatta mwenyewe ule mwenye alikuwa tu anaitwa mzee.
Msaidizi wa huyo.
Ule wa Kinyasa sasa akikuja tu amepiga pasi na macho nne.
Mzee. Akisimama hivi kinyasi anguke, inasimama straight.
Baba Kenyatta alikuwa hiyo.
Haijikunji. Kulingana na ile pasi imepigwa.
Baba Kenyatta alikuwa hiyo wakati.
Sasa
Alikuwa
Wakati wa Yesu.
alikuwa kiongozi.
anafungia nini? Longi ni
Eh?
Yeye alikuwa mfungo wa kufungua mashtaka.
kiraka ya neti alikuwa anafungia longi. Kiraka ya neti. Nafunga kabisa.
Sikuone karaka hiyo.
Huyu anasema alikuwa hiyo miaka.
Si mimi nilikuwa naambiwa hivyo.
Mwaka gani hiyo?
Oh, uliambiwa sisi tulikuwa tunaona.
Wewe unajua hiyo wakati tunaongea mambo ya 1814.
1865.
Hiyo wakati Unaona hii matawi ya ndizi.
Eh.
Eh.
Ilikuwa blanketi ndio godoro.
Na ndio ilikuwa tena ya kufunga nyama.
Na ilikuwa kufunga nyama.
Hiyo matawi ya ndizi ilikuwa inafanya kazi.
Ilikuwa inasaidia sana.
Sasa mkichinjwa wanafungia hapo kando ya karatasi.
Eh.
Ah, ngoja ngoja.
Na kuku na ng'ombe.
Sasa
Ulikuwa unakula hii manyama msitu hizi.
hawa
Hizi matakataka hizi makina hyena, hizi mahyena hizi, hizi masimba hizi.
Eh?
Hiyo ndio ilitoka sasa watu wakaona mpaka nyani ni mboga.
Hii nyani hata ilikuwa inakulwa. Hata nyani ilikuwa inakulwa.
Eh, wakakula mpaka nyani. Eh.
Eh, watu walikuwa wanakula.
Ile nyani unapika, hiyo nyama yake inajikunja, inajikunja, inajikunja hivi.
Mpaka hilo.
Inarudi kama bigiji.
Haya.
Ai.
Eh.
Sasa ukikula
Na inatoa tu povu, haitoi mafuta, povu.
ukifinya ugali unakula ni kama unakula ugali na pilipili tena.
Ukifinya ugali hivi, maji inatoka unabakia na unga.
Eh.
Alafu unamwaga tu hapo kwa supu na unakunywa tu kama uji sasa utafanya aje bro?
Eh.
Nyewe hapo jo. Hey, ngori.
Na unakumbuka kuku na visiagi mahindi una ile
Na ile vile
Nasiaga na mawe. Nasugua na mawe hivi.
mawe ulikuwa bado uko nayo, ile yako yenye ulikuwa nayo.
Niko nayo ile ya kutukuza. Niko nayo.
Eh, ile ya kuzungusha mahindi.
na ile kichwa yote ilikuwa inakulwa.
Unamwaga mahindi hapa katikati alafu unazunguza hivi na siaga.
Eh.
Niko nayo. Ugali yake ni strong.
Eh.
Eh.
Ukikula hiyo ugali uanze na choo siku mbili.
Hata hiyo kichwa ilikuwa inakulwa.
Mpaka digestion ufanye kazi pole pole.
Hiyo kichwa ya nyani hiyo mlikuwa mnakula hiyo wakati.
Ah, makende.
Eh?
Makende ya nyanya.
Makende nilikuwa na supu.
Ah, na vile
Juu makende ya nyani mfupa.
ilikuwa ya buluu. Inakulwa namna hiyo.
Hiyo makende ya blue.
Ah.
Unachoma hiyo kitu unaona tu kama
Unachoma unatoa hiyo ngozi ya juu hiyo manyoya unatoa.
Ah.
unachoma unakuara hivi.
Ah.
Kama mguu ya ng'ombe unakula mguu ya ng'ombe.
Eh.
Eh,
Hiyo ilikuwa hatari.
ilikuwa hatari. Ngozi mlikuwa mnafanya sasa after kuchinja mnapeleka wapi?
Ngozi unakausha unajifunga, wengine wanalalia, wengine walikuwa wanajifunika.
Alafu kizaa mtoto hiyo ndio napkin.
Ah.
Sasa shida ukikutana na watu, kwa hivyo unakutana na mtu kwa barabara. Sasa itabidi kama mama mkwe utafanya aje?
Unajifunika huku mbele.
Unajifunika huko akipita unajifunika na nyuma.
Unasimama au unasimama pita.
Hapana. Na kama anatokea huko, wewe jifunike tu, mkienda mkipitana naye hivi, rudisha nyuma.
Wewe unajifunika huko ukiendanga. Ukiendanga. Funika nyuma ukiendanga.
Na
Na hata yeye ujue pia ana ni pia amejifunika.
malaika kikasirika kwa barabara hapo sasa hivi.
Na hiyo siku walinyonya malaika.
Ah.
Hii walinyonya mbaya.
Eh, hiyo malaika yako nakumbuka walinyonya sana.
Watu walipata baraka mbaya hii.
Eh.
Watu walinyonya mbaya.
Eh?
Baraka.
Matiti.
Ati matiti malaika.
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 Bwana nyinyi.
Eh, nywele hivi.
Ah, hatari.
Hatari.